Kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi ah.
Hey.
Mambo mambo Jeff, safi mzima.
Poa, vipi? Mzima.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, tunaweza kukasogea pembeni tukaongea.
Ah, sawa.
Samahani Jeff kwa chochote nitakachokuambia, ila kiukweli kwamba Samia hakupendi na ushahidi wote uko hapa ndani ya simu, maana alikuja kuniambia yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona, usije baadaye ukaniona kama mimi ni mbaya. Hapana.
Wewe hebu acha ndoo chini.
Wewe una shida gani? Niache kwanza nichone mwenzako nimebanwa.
Wewe, nimechoka na tabia zako. Nimechoka matusi hapa mtaani mimi.
Mume wangu, una shida gani wewe?
Nimechoka fezea. Matusi. Nimeachoka. Wewe mwanamke gani wewe? Kila mwanaume unampatia. Leo sina tena muda. Leo unaondoka.
Mume wangu, nakuomba tusifikie huko.
Mimi sijui kama unapakwenda au hauna. Ninachokitaka leo unaondoka. Kabeba mizigo yako Samia, uondoke.
Sikiza dakika moja tu. Dakika moja tu mume wangu. Mume wangu.
Sitaki kusikiliza chochote. Hayo machozi yako ya uongo hayo nitakuzibua. Kachukua mizigo yako.
Naomba nipe nafasi ili nijieleze, labda unaweza, usinihukumu hivyo wewe.
Karibu. Pole, ndo mtihani ya dunia.
Kila siku mimi tu. Yaani kila siku mimi sina amani na nyumba yangu.
Pole, naelewa. Pole, pole sana.
Nashukuru sana. Ila naomba nikae japo siku mbili au tatu.
Yaani kama bahati tu Mungu amekuleta hapa kwa sababu mume wangu ameondoka hapa asubuhi mapema, amesafiri, atakaa huko kama siku tatu nne.
Sawa, asante.
Kama sio
Acha basi mimi nikaeke mabegi ndani nikutafutia hata kapanadol na unywe, sawa?
nisamehe kwa yale uliyosikia, nisamehe mpenzi wangu. Mapenzi hayana mipaka, moyo wangu unalia. Nisamehe mara moja.
Umepata wapi mamlaka ya kumleta mtu ndani kwangu bila kunipa taarifa?
Ni ameniomba siku mbili tu.
Hapa ni nyumbani kwangu, ulipaswa kunipa taarifa. Kitu chochote unachopaswa kufanya lazima nijue.
Mimi nilihisi wewe haupo, nikaona nitakuwa mwenyewe. Sasa alivyoniomba hivyo nikaona nimkubalie tu.
Usirudie tena.
Sawa.
Sihitaji kumuona hapa.
Mbona umewahi kurudi?
Nilisahau PC.
Oh, sawa. Uwe njema mama.
Asante. Zingatia.
Sawa.
Sihitaji kumkuta hapa.
Sawa babe. Uwe na kazi njema basi.
Asante.
Bye.
Wewe mja. Wewe. Kumbe bado umelala. Basi nikajua shemeji yako umeonana naye.
Kwani amekuja?
Amekuja ila tu tushaongea yameisha, tushamalizana tu.
Sasa umeshindwa hata kuniamsha nimsalimie shemeji jamani.
Nikofia kukuamsha maana ukimwamsha mtu unalala wewe.
Lakini nashukuru sana rafiki yangu.
Yaani wewe inabidi ubadilike.
Sio shoga yangu. Mimi mwenyewe nashindwa kujizuia, sijui nina pepo gani. Yaani nikitongozwa na mwanaume wa aina yoyote nashindwa kumkatalia. Moyo unanikubalia tu, papa kubali kubali kubali. Kwa
Yaani umenichekesha. Unajisikiaje ukiongea hivyo?
Sasa rafiki yangu nisipokuambia wewe nitamwambia nani?
Kuhusu swala la mume wako nitaenda kuongea naye. Naamini atanielewa. Unajua mume wako sio mkorofi, ila wewe ni kivuruge.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Kama umeamua kuishi naye sawa, ila mimi kwangu hapa simuhitaji tena.
Unajua hana mtu yoyote zaidi ya wewe na mimi kidogo. Afu mimi pale nyumbani ninaishi na mume wangu.
Kwa aliyoyafanya siwezi tena kumsamehe. Huo wandazimu wako unaofanya, unasikia maneno wanazungumza huko nje, mtaa mzima wanasema jana wamekukuta vichochoroni upo na Twalibu.
Mume wangu mimi kabisa, mimi.
Hivi kwa nini wewe kila likitokea jambo unakata kata kata kama sio wewe?
Mume wangu tatizo unapenda sana kusikiliza watu. Yaani umetoka huku kurupu kurupu, baada ya kuniuliza pole pole unanifokea. Mume wangu nimekosa nini kwako wewe?
Samia, watu wamekukuta jana vichochoroni. Na haya maneno mimi kaniambia bi mjumbe, wewe bi mjumbe si shoga yako wewe? Naye nakusingizia kama jana wamekuta vichochoroni wewe.
Mume wangu, unajua sisi watu hapa mtaani hawapendi mapenzi yetu mimi na wewe. Kwa hiyo watazua hili watazua ili mradi tu mimi na wewe tuachane.
Kama ni wagombanishi, kama si wagombanishi, Samia, nikipata uhakika, yani nikapata uthibitisho wa 100% unatoka ya Twalibu. Hapo unaondoka hapa. Unaondoka hapa Samia. Kafanya hayo makosa mara kadhaa, nimemsamehe. Lakini kwa hili siwezi. Macho yangu na masikio yangu yamesadiki. Kwa hiyo hili halina mjadala shemeji. Siwezi kabisa kumsamehe. Wewe kama umeamua kuishi naye, wewe ishi naye tu.
Kwa hili tu.
Afu shemeji, sio naongea kiungwana. Mimi nina kazi zangu. Umeelewa? Kama una kitu kingine tunaweza kuongea. Kama hauna unaweza ukachanganya miguu shemeji, ili kisitokee chochote hapo.
Una siku njema.
Nawe pia. Mama Mlisho sikia. Mama Mlisho, mara ya mwisho nilikwambia mimi huyo mtu kama mtamuingiza kwenye masuala yenu ya upatu, mtajua nyinyi wenyewe. Umeelewa Mama Mlisho? Mimi huyo mtu siko naye tena, simfahamu, simjui. Nilishamfukuza Samia kwangu. Nimesema mpigeni kwenye namba yake. Mama Mlisho Alivyoingia hayo majina nane, mimi nilikuwepo hayo majina nane. Mama Mrisho, maswala ya upatu na mimi haya nihusu, sija kuwepo mimi. Nilichokwambia mimi nimemfukuza. Umenipigia simu nikakwambia nimemfukuza, simjui, sijui wapi alipo Mama Mrisho. Ukinipigia simu tena mume wako atalaumu. Nasemaje? Huyo Baba Mrisho atalaumu. Tusipigane simu.
Shoga yangu, mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani mume wako hataki kuelewa, hataki hata kukusikia.
Lakini shoga yangu, ungejitahidi kumbembeleza tu, angekuelewa.
Labda tujaribu kutafuta njia nyingine.
Naelewa. Lakini si nimekuahidi nitajirekebisha.
Nimejitahidi vya kutosha. Yaani kwa hali iliyofikia kuna mawili. Nirudi kijijini au tutuzidi kumwomba Mungu.
Shoga yangu, mimi kijijini sirudi. Wewe unajua fika maisha ya kijijini jinsi yalivyo. Mimi nawezaje kwenda kuishi kijijini? Eh? Siwezi.
Acha basi tuone kama anaweza akakubali. Pengine anaweza akakubali. Lakini kitendo ulichomfanyia umempiga pakubwa.
Nimekuelewa. Ni pepo tu alinipitie jamani.
Mi siku nyingine ukifanya tena utakuwa pamoja na yeye kwa kweli. Mwanaume anakupenda, anakupa kila kitu. Yaani mambo aliyonihadisia sikutegemea kama ungeweza kufanya vile.
Nitaenda wapi kama sio kwako?
Tuone anaweza akakubali pengine baadaye.
Nisamehe kwa yale uliyosikia, nisamehe mpenzi wangu. Oh, oh. Ooh, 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 ooh.
Shemeji, karibu.
Eh. Asante. Sasa hizi.
Ukiingia macho, macho yake roho hutamani, tamaa huvunja nguvu zangu zote. Mjaribu moyo unichokeshe, licha ndoto zangu za mbali, kivuli chako kinavyonizuzua, kipande kidogo kinachomea ndani. Mjaribu moyo, wewe si wangu, mjaribu moyo unitesa.
Sasa ndo nini vile? Mtu kakaa kakutegea tako, huku si ndo kunyanyasana kifikra. Wakati mwingine wanawake ndo wanasababisha sisi tunafanya matendo mabaya.
Karibu mume wangu. Mbona kama haupo sawa?
Kwa nini ufuate maagizo niliyokupa? Uliomba atakaa hapa siku mbili. Leo ni siku ya ngapi tangu nimesema simuhitaji huyo mtu hapa?
Babe, sikia, yaani mimi hapa nipo kwenye njia saizi ya kwenda kusolve tatizo lake na mume wake. Simuona hapa nilikuwa naoga, nijiandae niende kwa mume wake kumuomba tena.
Kwa nini unarudia makosa niliyokuzuia usifanye? Ulivyojua bado ataendelea kuwepo hapa, kwa nini hukunipa taarifa?
Babe, nilijua utarudi, tutaongea, tutayamaliza ukiwa umefika nyumbani.
Narudia tena, sihitaji kumwona hapa.
Sawa babe, nimekuelewa.
Tayari. Tayari. Mke wangu, Lakini si nimesema unipe kidogo tu.
Nimekuambia kama naumwa, nirudie mara ngapi?
Kwa hiyo mke wangu, wewe kwa mwezi unaingia mara ngapi? Kabla sijaondoka ulikuwa umeingia. Nimerudi tena umeingia. Hata mwezi haujaisha.
Acha gubu mume wangu. Nimeingia mara ngapi vipi? Wakati period nimeingia juzi, jana, leo, kesho na kesho kutwa. Sibaki 2 days tu mume wangu. Alafu huu mwili ni wako. Nistahimili siku mbili tu.
Ni sawa. Lakini unanivuruga, mimi niko na kichupa. Hebu nione.
Mume wangu. Najua unanitania. Mnaona sana.
Sasa ndo nalala hivyo. Si bora unikumbatie tu sasa.
Majaribu ya moyoni, vita vya macho. Macho yakiona moyo utaanza kutaabika. Kiasi gani kinaweza kugusa fikra zangu. Majaribu moyo, tafadhali tulia. Moyo unapoona kinachoangazia.
Shemeji, vipi?
Nakuomba mara moja na mazungumzo naye.
Mimi nakusikiliza.
Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza. Njoo chumbani mara moja. Kuna kitu nataka nisaidie.
Chumbani?
Ah, mara moja tu. Nakusubiri.
Jeff. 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 Samahani kwa usumbufu, nimekuletea chakula. Nikaona upo ndani umelala, nikaamua kukuletea chakula.
Kweli nilikuwa nimelala kwa sababu pikipiki yangu iko kwa fundi. Lakini ilikuwa haina haja niletee chakula.
Usijali kwa sababu nilikuona uko peke yako nikaamua nikuletee chakula.
Asante.
Ukimaliza vyombo utaviacha tu hapa nje, nitakuja kuvifuata.
Poa.
Karibu.
Asante.
Sasa mbona unakaa mbali? Sogea.
Usijali.
Sogea. Shida nini? Sogea kidogo basi. Usiogope. Sogea. Shemeji, unajua tangu nimerudi sijaweza kupata unyumba kwa mke wangu. Anatimiza wajibu wa kila mwanamke mwisho wa mwezi. Sasa na mimi nina kichupa nisije nikapata kutu. Sasa nilikuwa naomba uweze kubeba jukumu lake la kunisaidia kidogo tu.
Hapana shemeji, siwezi kufanya hicho kitu.
Kwani kuna shida?
Shemeji, huyu ni rafiki yangu, nawezaje kumsaliti?
Shem, hapa ni nyumbani kwangu na uko hapa kwa sababu ya rafiki yako, lakini pia mimi nimeruhusu uwepo. Nafanya kila kitu kwa ubora wangu wote. Unakula, unakunywa, unalala vizuri, si ndio? Hakuna siku umeombwa bili ya umeme au umeambiwa uchangie pesa kwa ajili ya chakula. Sasa mimi nitafaidikaje ikiwa kitu kidogo kama hicho nakuomba tu nisaidie, unakataa?
Ni kidogo tu na itakuwa siri yangu mimi na wewe.
Lakini shemeji, ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana.
Kidogo tu. Alafu itakuwa ni siri yangu mimi na wewe.
Hatojua.
Hawezi kujua. Mimi ni msiri. Hata shetani hawezi kujua. Niamini.
Shemeji.
Shemeji.
Ah, Shem.
Za saizi.
Ah, salama tu fresh.
Za toka majuzi.
Nzuri.
Naona harakati zinaendelea.
Na nafanya usafi hapa niingie job.
Sawa. Shemeji, mimi nimerudi tena. Nimekuja tena kumwombea tena msamaha. Kiukweli Samia anapitia wakati mgumu sana. Kipindi alipokuja nyumbani pale kumhifadhi, mume wangu alikuwa hayupo. Na mume wangu amenipa siku 3 tu za yeye kukaa pale. Kwa hiyo nakuomba please. Na angalau hata angekuwa na nauli basi ya kurudi kijijini ingekuwa afueni. Nakuomba please, msamehe. Murudi tu muishi tena kama zamani.
Unajua Shem, ulipoanza kuongea hapo nikajua labda una kitu muhimu unataka kuzungumza. Sasa nikwambie, mimi nimeshajivua kwa Samia. Yaani nimevua kila kitu kuhusu yeye. Kama wewe umeamua kuishi naye ni sawa, ni wewe. Mimi naheshimiana na wewe na sitaki nikuvunjie heshima. Tena nikuvunjie heshima kwa vitu ambavyo wewe havikuhusu. Tafadhali na kuomba uondoke. Alafu usirudie tena tena kuja hapa kuongea huo upumbavu.
Niaibike kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi